Bwana, kaa mkao wa kula.
Tupo sisi wazee wa mboga mbaya, alamu jiwe ndo kipika hivi. Kwa majina naitwa Dolegumba Bandidu, mnyama mkojo wa chui, jasho la simba, mate ya nyoka, jarutamkuma logafu, nyongo ya mama.
Mimi kwa majina kamili naitwa Zawadi Ngonde. Kwa majina ya sanaa nimetumia kwenye Timbwili kama Siwatu.
Kwa majina yangu halisi naitwa Eunice Ndasa. Jina la ugali natumia Ndasa.
Kwa majina yangu naitwa Consolata Kasim. Kwenye tamthilia yetu ya Timbwili inajulikana kama Moza.
Kwa majina naitwa Agnes Thomas. Kwenye Timbwili nimecheza kama Zena. Yaani sio shida zangu nishavuka.
Majina yangu halisi naitwa Halima Ali, lakini ndani ya tamthilia yetu ya Timbwili nimetumia kama Eke. Nimecheza kama mdangaji. Msimu wa kwanza tulidanga kidogo, sasa sijui msimu huu tutadanga kiasi gani.
Kwa jina naitwa Viola Akilimali, unaweza ukaniita Viola Mtetezi. Katika tamthilia yetu ya Timbwili nimecheza kama Kibena.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Charles Kapesa, au unaweza ukaniita Kokwa, tunda lilozungukwa na utamu.
Kwa majina naitwa Abdalla Makame. Kwenye Timbwili series nimecheza kama Maliki.
Kwa majina naitwa Michael Agostino Kaimela, au kwa jina la kazi naitwa Michael DC. Ni DOP wa filamu yetu wa tamthilia yetu pendwa ya Timbwili.
Kwa jina naitwa Fadhili Nasolo Musa, wengi wanapenda kuniita Fadhili Mshindo. Ni director lakini pia ni mwandishi wa hii series ya Timbwili.
Maja Bei, mtoto wa Ustabei, mzee wa Bashraf, mtoto wa Kishaksia. Narudi nena, narudi tena, narudi na nini sasa? Na uulizi, narudi na Timbwili.
Naitwa Kurwa Mashaka, ni msanii. Tulicheza Timbwili msimu wa kwanza, sasa hivi ni msimu wa pili. Msimu wa pili huko hot. Tunaombeni watazamaji muangalie. Mimi ndio yule mama Maliki, mama matashtiti, mama shughuli, ndio mimi mama Maliki, mama mwenye pesa zangu.
Mama Maliki ndaua.
Timbwili ndio habari ya mjini, na raha ya Timbwili ni kutimbwilika.
Hatari baba, hatari.
Mimi ndio yule msichana niliozeshwa kwa wanaume wawili na baba yangu.
Kibena ni rafiki yangu mzuri sana ambaye katika msimu wake wa kwanza nilikuwa kama mshauri mzuri, sijui mbaya, sijui.
Natumaini umeuona msimu wa kwanza Timbwili series ulikuwa ni wa moto, ulikuwa ni wa kutisha, wasanii wamefanya unyama, wameigiza kunako uwezo mkubwa sana.
Ni mwanamke ambaye nimeteswa sana humu ndani na mapenzi. Maliki ameninyanyasa nyie jamani, mapenzi yanauma msiyasikie.
Hatari baba.
Ilifika stage mpaka nikaamua kuondoka Dar es Salaam na kurudi kwetu Morogoro.
Katika Timbwili nimeshiriki kama mdada fulani hivi ambaye nina mambo mengi, mdada ambaye ni mcharuko, mdada ambaye nipo obvious.
Wanasema wao ukitembea na mume wa mtu sumu, sisi tunamla na hatufi. Tena hatunywi hata maziwa. Kama ulivyoona msimu wa kwanza nilikuwa moto, sasa hivi nipo yani zaidi ya moto, yani moto alafu moto tena.
Bwana, hapa ndo mahala pake sasa. Kuna boya mmoja kampa ujauzito mdogo wangu, ndo maana mdogo wangu ananisumbua kurudi shule. Alafu nilivyogundua hivyo, unajua kilichofuata?
Unajua hiyo?
Mwenyewe nikatafuta mkewe nikajaza tumbo, alafu natafuta roho ya mtu. Oya, usizibie mkate tundu la panya chuma, taumia. Chao.
Kiukweli napitia mengi kabisa katika ndoa yangu, na kikubwa zaidi mimi sipati mtoto. Yaani sijawahi kushika mimba hata siku moja. Sijajua hilo tatizo ni la kwangu au mume wangu Madebe, lakini sijui hatima ya ndoa yangu iko vipi.
Na tunakuja vizuri na kivingine kabisa. Hivyo sisi tunapenda kuwakaribisha, muendelee kutusupport, muendelee kuangalia. Hivyo mimi ndo Ndasa kwenye Timbwili.
Kama ikiwa kwenye msimu wa kwanza rafiki yangu Kibena alishindwa kumpata Maliki, kipenzi cha moyo wake. Je, nini kitakachofuata katika msimu wa pili ikiwa ametoka Morogoro kurudi Dar na kumkuta Maliki ameoa?
Nasema Timbwili la safari hii. Ya. Yaani nina hisia mpaka nimekopa. Alafu nimezamiria majini ya kwetu wote Nyalongo, majini ya kwetu Unguja na Pemba, yani yamenisimamia, nilisababisha Timbwili.
Timbwili msimu wa pili haushikiki, uko moto.
Msimu huu tumekuja na kitu cha moto sana.
Msimu wa pili upo hot hot, mambo huku ni moto. Je, unajua nitampata Maliki au tena nitaendelea kuteseka?
Kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimeongezeka. Endelea kufuatilia Timbwili series.
Msimu wa pili ni wa moto kuliko msimu wa kwanza.
Sasa ndugu yangu Mtanzania, Mwafrika Mashariki na Kati, mtu wa kidunia, Muunguja, Mpemba, bara yote, lazima ukae attention. Timbwili inarudi tena.
Kwanza humo tumeongeza ubunifu wa wasanii, story imezidi kuwa kali, makameramani wamejitahidi kadri ya uwezo wao.
Usikose kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Kitandu TV. Usisahau kucomment na kulike pale, utakuwa umetisha sana. Mimi nawapenda, nawapenda sana. Karibuni tuangalie Timbwili, tutimbwilike humu ndani.
Tena. Timbwili la balaa tumeboresha, tumetengeneza, tumeweka kitu kizuri zaidi ya kile tulichokiangalia wewe.
Kweli ni timbwili, lazima utimbwilike. Thank you.
Tumefanya, najua hiyo, unaijua hiyo Timbwili.